Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, najua ni wengi wetu kati yetu tunaotamani sana kwenda haji au kwenda umra, lakini kwa sababu ya umaskini na kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kwenda, tunakuwa ni wenye kuhuzunika kwa zile kheri kubwa ambazo kwamba watu wanazozipata au thawabu wanazozipata wanakwenda haji na umra. Lakini leo nataka nikufahamishe hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Anas radhiallahu anhu, ambayo kwamba iko katika Sunan Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, yeyote ambaye kwamba atakayeswali salatul fajri kisha akakaa baada ya salatul fajri akawa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza, akaswali rakaa mbili ambazo kwamba zinaitwa salatul ishraq, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala yumpatia mtu kama huyu ajri, thawabu za mtu ambaye kwamba aliyofanya haji na umra. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mara tatu, taman taman tama, yani haji na umra iliyotimia iliyotimia iliyotimia. Ndugu yangu Muislamu, nakusihi ya kwamba usipitwe na fursa kama hii, ukiwa ni mwanaume au ni mwanamke, ikiwa swali msikitini ama nyumbani, pale pale unaposwali, baada ya swala mtaje Allah mpaka jua litoke, swali rakaa mbili ili upate ajri ya mwenye kufanya haji na umra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.